Yao wanasema farriq tasud, farriq tasud, saada yasudu, farriq tasud, wagawe raia zako, utaheshimika, utawatawala. Hizi ni kanuni za watu wenye siasa mbovu. Atasimama, atajifanya anakupendeni, lakini lazima awagawe, kwa sababu ninyi mkiwa kitu kimoja, itafika wakati mtamkataa, mtaungana, mtamtoa. Sasa anawagawa hawa, anawafanya kana kwamba wao ndio bora kuliko hawa na hawa bora kuliko hawa. Farriq tasud ni tarika jasusia, njia za kiusalama za Waisraeli. Farriq tasud, wagawe watu wako. Huyu anajiona unajua mimi kwa mkuu wa wilaya, yani ndio kila kitu, na mwingine peke yake anasema yule nini, yule mshamba, mimi. Kwa hiyo kila mmoja upande wake anaona yeye. Wamekutana na kipengele kinachosema farriq tasud. Wanasiasa wote wanakitumia kipengele hiki. Hata ukisikia askari ukisikia rais ana watu wa usalama hawawi katika kifungu kimoja, anawagawagawa kama mafiga ya kusongea ugali. Mimi ndio niko ndani kabisa, sisi ndio kitengo na wengine wanasema na wao ndio kitengo, na wale na wanasema ndio kitengo. Alafu sasa hawa wote kila kitengo kinamkagua mwenziwe. Hakuna mwana usalama asiyechunguzwa. Farriq tasud. Ukipewa kazi ya kumchunguza mtu, jua na wewe unachunguzwa. Acha ushamba. Maana kuna watu wakipewa kazi hawajitambui, wanaamini ndio kila kitu. Mjomba, na wewe unachunguzwa, kwa sababu kanuni farriq tasud, hawezi kukuacheni mkawa kitu kimoja. Hilo aliliona Firauni akaanza nalo, wajaala ahlaha shia kule Masri, na akawagawa aisayara, akawafanya wakazi wa nchi ile ahlaha. Hiyo hai inarudi kwenye nchi. Wajaala ahlaha, sio ahlahu, sio watu wake yeye, ndio nahau inavyotaka hivyo. Wajaala ahlaha, akawafanya wananchi wa nchi ile, wananchi wa nchi ile shi'an, ndio mafulu thani ile ahla ndio mafulu alawwal, ay wasayyara ahlaha shi'an,